Taarifa toka Wizara ya Ulinzi ya Urusi leo tarehe 7 mwezi wa pili 2024.
Moscow.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kwamba ndani ya masaa 24 yaliyopita wanajeshi wa anga wa Urusi wamenasa roketi 4 za HIMARS na kuharibu zaidi ya ndege 100 zisizokuwa na rubani za Ukraine na kuangusha ndege ya MiG-29. Yafuatayo ni maeneo kwa kina mapambano yalipotokea. Tukianza na eneo la Kupiansk. Katika eneo la Kupiansk, mashambulio manne ya timu za shambulio kutoka kikosi cha 32 cha Mechanized Brigade na kikosi cha 25 cha wanajeshi wa Ukraine na kikosi cha 13 cha walinzi wa kitaifa kirudishwa karibu na kituo cha reli cha Senkovka na kijiji cha Teli katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Adui walipoteza hadi askari 275. Yaani kwa eneo la Kupiansk peke yake Ukraine imepoteza askari 275, imepoteza magari 9, imepoteza howitzer ya Marekani ya M777, imepoteza bunduki mbili za Gvozdika zinazojiendesha zenyewe na howitzer ya D30, taarifa hiyo ilisema. Katika eneo la Krasny Liman. Katika eneo la Krasny Liman, vitengo vya kituo cha vita vilipiga askari wa Kiukraini na vifaa karibu na Dzerzhinskoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Askari wa Urusi wamezima mashambulizi mawili ya vikosi vya 60 vya Mechanized Brigade vya Ukraine karibu na Yampolovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Wa Ukraine walipoteza hadi askari 220 na magari matatu, iliendelea kusema taarifa hiyo. Safari yetu inatupeleka hadi katika eneo la Donetsk. Tukiwa katika eneo la Donetsk, kikundi cha vita cha Urusi Kusini kilihamia kwenye nafasi nzuri zaidi. Yaani wanajeshi wa Urusi walijiimarisha zaidi. Wakafanikiwa kuzima mashambulio 10 ya brigade ya ulinzi ya wilaya ya 112 na brigade ya mashambulizi ya anga 79 ya wanajeshi wa Ukraine karibu na Krasnoye, Leninkoye, Shumi, Pobeda katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, wizara ilisema. Baada ya kutoka hapo, safari yetu inatupeleka mpaka Donetsk Kusini. Tukiwa Donetsk Kusini, tunaambiwa kwamba vikosi vya Urusi viliboresha nafasi zao, vilijiimarisha mstari wa mbele katika eneo la kusini la Donetsk na kuifanya Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 195, wapiganaji wawili wa Gvozdika wanaojiendesha yenyewe, yani bunduki zinazojiendesha zenyewe, na bunduki ya kujiendesha ya Akatsiya. Kulingana na Wizara ya Ulinzi, vitengo vya mapigano ya mashariki ya Urusi vilifanya kazi kwa uratibu na wafanyakazi wa ndege na vikosi vya sanaa. Vilipiga askari na vifaa vya Ukraine karibu na Urozhainoye na Staromaiorskoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Eneo la Zaporozhye. Katika eneo la Zaporozhye, askari wa Urusi wakisaidiwa na wafanyakazi wa silaha walishambulia askari na vifaa vya brigedi ya mashambulizi ya milima ya 128, brigedi ya 33 na 118 ya mechanized ya jeshi la Ukraine karibu na Zherebianky na Rabotino katika mkoa wa Zaporozhye. Wa Ukraine walishindwa. Askari 30 wa Ukraine, Magari mawili ya kivita na magari matatu viliteketezwa, taarifa hiyo ilisema. Tunaenda mpaka eneo la Kherson. Katika eneo la Kherson, operesheni hai ya vikosi vya Urusi ilifyatua risasi, waliwafyatulia risasi wanajeshi wa Ukraine na Ukraine kupoteza hadi wanajeshi 45, magari matano ya howitzer iliyotengenezwa na Amerika ya M777, taarifa hiyo ilibainisha. Shabaha ya hali ya juu. Leo asubuhi wanajeshi wa Urusi walishambulia vikundi kwa kutumia silaha za usahihi wa hali ya juu za masafa marefu za anga na baharini dhidi ya vituo vya ulinzi vya Ukraine vinavyotengeneza boti zisizo na rubani, mifumo ya makombora ya pwani, roketi za kurusha makombora, roketi nyingi na vilipuzi. Malengo waliokuwa wamepanga kushambulia yote yalifikiwa, wizara ilibainisha. Shughuli za anga na ulinzi wa anga. Ndege za mbinu, ndege zisizo na rubani, wanajeshi wa makombora na vikosi vya mizinga vya jeshi la Urusi viligonga magara ya Kiukraini ya silaha za ndege na mafuta, wanajeshi na vifaa katika maeneo 119, iliongeza taarifa hiyo. Roketi nne za HIMARS zilinaswa siku iliyopita. Kwa kuongezea, ndege zisizo na rubani 104 za Kiukraini ziliharibiwa karibu na Mirnoye na Novoye katika mkoa wa Zaporozhye peke yake, Novaya Kakhovka na Shatrivoye katika mkoa wa Kherson, Vasilevka katika mkoa wa Donetsk pamoja na Stelmakhovka, Zhitilovka na Ploshchanika katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk, wizara ilibaini. Walinzi wa anga waliangusha ndege ya MiG-29 ya jeshi la wanahewa la Ukraine karibu na makazi ya Alexeyevka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, taarifa hiyo iliongeza. Taarifa ilimalizia kwa kusema kwamba kwa ujumla ndege 569, helikopta 265, ndege zisizo na rubani 11,967, mifumo ya makombora 462, mizinga 14,932 na magari mengine ya kivita kurusha roketi nyingi 1217, mifumo ya kurusha makombora ya pwani 7985 na vile vile magari maalum ya kijeshi 18,349 yameharibiwa tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi. Ilimalizia kutoa taarifa hiyo Wizara ya Ulinzi ya Urusi.